Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Kituo cha kujaza gesi kwenye magari ya Pan African Energy kilichopo Ubungo jijini Dar es Salaam kimeeleza kwamba sasa kimezidiwa na wateja, huku shirika la maendeleo la petroli Tanzania TPDC likiweka wazi mikakati yake ya kuongeza wigo wa utoaji wa huduma hiyo. Rachel Chizoza ameandaa taarifa inaletwa kwako na Asia Matona.
Shauku kubwa ya Watanzania ilikuwa ni kuona gesi asilia inayochimbwa nchini inatumika kwa matumizi mbalimbali na kurahisisha maisha. Shauku hiyo ya Watanzania imetimia kama anavyoeleza Eva Swira kutoka idara ya biashara mafuta na gesi ya TPDC.
Ambapo gesi hiyo inatumika kwa ajili ya uzalishaji wa umeme kwenye power plants za TANESCO, kwa ajili ya matumizi ya kupikia majumbani, kwa ajili ya kuunguzia viwandani, tunasema process heating, na pia kwenye magari kama nishati mbadala ya petroli kwa sasa, na kwa baadaye inaweza ikaja kuwa kwa ajili ya magari yanayotumia diesel.
Wakati matumizi hayo ya gesi yakiwekwa wazi, kipo kituo kimoja tu cha kujazia gesi kwenye magari kinachomilikiwa na Pan African Energy ambacho meneja wa dau mkondo wa chini wa PAET John Samuel anaeleza kuwa kimeanza kuzidiwa na wateja.
Na kwa wastani kwa sasa ni magari kuanzia 80 mpaka 100 yanafika kwa siku kujaza gesi. Imeonekana mafanikio yamekuwa mazuri, watu wengi wa mwitikio ni mzuri, wamebadilisha magari yao. Tuna interest kweli kama Pan Africa kuexpand, kujenga vituo vingine zaidi, lakini inabidi tufate ule utaratibu wa sheria kwa kuapply EWURA, pia TPDC nao waridhie. Wakisharidhia ndo tunaweza tukaenda location nyingine. Kwa hiyo yes, tunaona kweli kituo kimezidiwa.
Wakati PAET wakitaja mikakati hiyo, mhandisi wa idara ya mafuta na gesi TPDC Aristide Skato anaeleza mpango wao wa kupanua wigo wa huduma.
Hii gesi ambayo inatumika kwenye magari ambayo tunasema kwamba inakuwa kwenye CNG form, si kwa ajili ya magari tu, lakini vituo hivyo hivyo ambavyo tulikuwa tumevijenga, nasema kuna vituo mama na vituo vidogo. Sasa katika vile vituo mama vile kwamba vitasaidia pia kuweza kuiweka gesi katika namna ambayo inaweza ikachotwa mahali hapo na kusafirishwa kwa magari kupeleka kwenye wateja wengine ambao wako mbali na miundombinu ya mabomba.
Clouds TV ikataka kujua akiba ya gesi iliyopo nchini.
Gesi tulionayo tunayo gesi kwa kiwango kikubwa sana mpaka sasa hivi. Tuna gesi kiasi kingi, na kama mwenzangu alivyotangulia kusema kwamba tumeanza kutumia gesi asilia tangu mwaka 2004 mpaka sasa hivi. Na ukiangalia gesi ambayo tumeshagundua ni zaidi ya TCF 55, ni zaidi. Sasa tangu mwaka 2004 mpaka leo tumetumia hata TCF moja hatujatumia.
Sekta ya gesi asilia imeendelea kutoa ajira kwa makundi mbalimbali wakiwemo vijana ambao wamechangamkia sekta ya ufundi wa kubadilisha mifumo ya gesi katika magari.
Asante kuchagua habari Clouds na kuendelea kuwa pamoja na sisi. Kinachofuata sasa ni Viwanjani na Jacob Mboya mwenye yuko tayari kabisa, utafuatana naye. Usiku mwema.
Undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.